رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna wa ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Insha Allah, kama ada, tutaendelea na darsa letu la baada alfajiri na tutaanza na Safinatun Naja, kisha tusome Taalimul Mutaallim. Bismillah, someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul wudhui, sharti za udhu, asharatun ni 10. Alislamu ni Uislamu, watamyizu na kupambanua, wanaqau na kutakasika, anil haidhi na kutokamana na hedhi, wanifasi na nifasi, wa amma na yale ambayo kwamba yamnau yazuia usul almai kufika maji ila albasharati kwa ngozi, wa an la yakuna na wala isiwe ala udhwi juu ya kiungo ma yale ambayo kwamba yughayyiru almaa tabadilisha maji, wal ilmu na kujua bifardhiyatihi kwa ufaradhi wake, wa an la ya'taqida na wala asiitakidi fardhan faradhi yoyote min furudhihi kutokamana na faradhi zake, sunnatan ni sunna. Walmau tahuru na maji tahara, wadukhulu lwakti na kuingia wakati, walmuwalatu na kufuatanisha lidaimi lhadathi kwa mwenye hadathi yake kudumu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Nawaqidhul wudhui, mambo yenye kutangua udhu, arba'atu ashiyaa, ni mambo mane. Al-awwalu, jambo la kwanza, al-khariju, ni chenye kutoka, min ahadi sabilaini, kutoka maana moja ya njia mbili, min qubulin, kutokana na tupu ya mbele, au duburin, au tupu ya nyuma, rihun, uwe ni upepo, au ghairuhu, au usiokuwa upepo, illa almaniya, isipokuwa manii. Athani, ya pili, zawalu alaqli, ni kuondokewa na akili, binaumin, kwa kulala, au ghairihi, au isiyokuwa kulala. Illa nauma qaidin, isipokuwa kulala kwa mwenye kuketi, mumakinin, mwenye kumakinisha, maqaadahu, makalio yake, min al-ardhi, kutokamana na ardhi. Athalithu, ya tatu, iltiqau basharatai, ni kukutana ngozi mbili, rajulin, ya mwanamume, wa mraatin, na mwanamke, kabiraini, wakubwa wawili, ajnabiyaini, ajnabi wawili, min ghairi hailin, pasi na kizuizi. Arabiu, yane, masu qubulil adamiyi, ni kudara tupu ya mwanadamu, au halaqati duburihi, au mzunguko wa tupu yake ya nyuma, bibatni rahati, kwa matumbo ya kitengele cha mkono, au butunil asabi'i, au matumbo ya vidole. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Nawaqidhul wudhui, mambo yenye kutangua udhu, arba'atu ashiyaa, ni mambo mane. Al-awwalu, jambo la kwanza, al-khariju, ni chenye kutoka, min ahadi sabilaini, kutoka maana moja ya njia mbili, Min qubulin, kutokana na tupu ya mbele, kutokana na njia ya mbele, au duburin, au njia ya nyuma. Rihun, uwe ni upepo, au ghairuhu, au usiokuwa upepo. Illa almaniya, isipokuwa manii. Athani, jambo la pili, zawalu laqli, ni kuondokewa na akili, binaumin, kwa kulala, au ghairihi, au isiyokuwa kulala. Illa nauma qaidin, isipokuwa kulala kwa mwenye kuketi, mumakinin, mwenye kumakinisha, maqaadahu, makalio yake, min alardhi, kutokamana na ardhi. Athalithu, jambo la tatu, iltiqau basharatai, ni kukutana ngozi mbili, rajulin, ya mwanamume, wa mraatin, na mwanamke, kabiraini, wakubwa wawili, ajnabiyaini, wakando wawili, min ghairi hailin, pasi na kizuizi. Arabiu, jambo la nne, masu qubulil adamiyi, ni kudara tupu ya mbele ya mwanadamu, au halakati duburihi, au mzunguko wa tupu yake ya nyuma, bibatni rahati, kwa matumbo ya kitengele, au butuni lasabii, au matumbo ya zidole. Someni,
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Nawaqidul wudhui, mambo yenye kutangua udhu. Arba'atu ashyaa, ni mambo manne. Al-awwalu, ya kwanza, al-khariju, ni chenye kutoka, min ahadi sabilaini, kutokamana na moja ya njia mbili, min qubulin, kutokamana na tupu ya mbele, au duburi, au tupu ya nyuma, rihun, upepo, au ghairuhu, au isiyokuwa upepo, illa almaniya, isipokuwa manii. Athani, ya pili, zawalu alaqli, ni kuondokewa na akili, binaumin, kwa kulala, au ghairihi, au isiyokuwa kulala, illa nauma, isipokuwa kulala, qaidi, kwa mwenye kuketi, mumakini, mwenye kumakinisha, maq'adahu, makalio yake, min al-ardhi, kutokamana na ardhi. Athalithu, ya tatu, iltiqau basharatayn, ni kukutana ngozi mbili, rajulin, ya mwanamume, wa mraati, na mwanamke, kabiraini, wakubwa wawili, ajnabiyaini, wakando wawili, min ghairi hailin, pasina kizuizi. Arabiu, ya nne, masu qubuli adami, ni kugusa tupu ya mwanadamu, au halakati duburihi, au mzunguko wa tupu yake ya nyuma, bibatni rahati, kwa matumbo ya vitengele, au butuni asabi, au matumbo ya vidole.
someni tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Nawaqidul wudhui, mambo yenye kutangua udhu. Arba'atu ashyaa, ni mambo manne. Al-awwalu, ya kwanza, al-khariju, ni chenye kutoka, min ahadi sabilaini, kutokamana na moja ya njia mbili, min qubuli, kutokamana na tupu ya mbele, au duburi, au tupu ya nyuma, rihun, upepo, au ghairuhu, au isiyokuwa upepo, illa maniya, isipokuwa manii. Athani, ya pili, zawalu al-aqli, kuondokewa na akili, binaumi, kwa kulala, au ghairihi, au isiyokuwa kulala, illa nauma, isipokuwa kulala, qaidi, kwa mwenye kuketi, mumakini, mwenye kumakinisha, maq'adahu, makalio yake, min al-ardhi, kutokamana na ardhi. Athalithu, ya tatu, iltiqau basharataini, kukutana ngozi mbili, rajulin, ya mwanamume, wa mraati, na mwanamke, kabiraini, wakubwa wawili, ajnabiyaini, wakando wawili, min ghairi hailin, pasina kizuizi. Arabiu, ya nne, masu qubuli al-adamiyyi, ni kugusa tupu ya mwanadamu, au halakati duburihi, au mzunguko wa tupu yake ya nyuma, bibatni rahati, kwa matumbo ya vitengele, au butuni al-asabi, au matumbo ya vidole.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Nawaqidhul wudhui, mambo yenye kutangua udhu, arba'atu ashyaa, ni mambo mane. Annawaqidh ni jam'i, moja ni naqidhun, chenye kutangua kimoja chaitwa naqidhun, vingi huitwa annawaqidh. Na tafsiri ya annaqidhu huwa alladhi yuzilu shay'a min aslihi, ni kile ambacho ukiondosha kitu katika asili yake.
Ilipokuwa mwanadamu ana udhu, hiyo ndio asili yake. Chenye kutangua maana yake kimtoe mwanadamu katika ile asili yake ambayo ni asili ya nini? Ya kutawadhi. Kinachokusudiwa katika mlango wetu wa leo, twakusudia kuzisoma zile sababu ambazo zamani mwanadamu akitawadhi akipatikaniwa na moja kati ya sababu hizo, udhu wake huwa umeondoka. Na maadamu udhu umeondoka, huwa ina maana hawezi kufanya nini? Hawezi kuswali, kwa kuwa udhu umefanya nini? Umeondoka. Na sababu ambazo hufanya udhu ukaondoka ni sababu nne. Hizi sababu nne ndizo zinazoitwa nawaqidhu alwudhu. Mukahadhir, hii sababu nne ndizo zinazoitwa nawaqidhu alwudhu, mambo yenye kutangua udhu. Sababu ya kwanza, alawalu alkhariju min ahadi sabilaini. Alkhariju ni chenye kutoka, min ahadi sabilaini, kutoka kwa moja ya njia mbili. Njia mbili za mwanadamu ni min qubulin au duburin, ima iwe ni njia ya mbele au ni njia ya nyuma. Chochote kitakachomtoka mwanadamu, chochote. Rihun, uwe ni upepo. Rihun hapo imerufaishwa, si ndio? Ni badali ya alkhariju. Rihun maana chenye kutoka hii iwe ni upepo, sawa, au ghairuhu, au isiwe nini, au isiwe upepo. Chochote kinachomtoka mwanadamu mbele au kinachomtoka kwa tupo yake ya nyuma, udhu wake hutanguka, isipokuwa manii peke yake. Manii peke yake ni mujibu lilghusli. Manii ni lazima uoge, lakini ikiwa manii yalikutoka na una udhu wako, udhu wako hautanguki. Yani lau mtu ataketi amwangalie mwanamke mpaka matamanio ya mshinde atokwe na manii, na wakati akimwangalia alikuwa ana udhu, udhu wake utabakia. Tofahamiana mashekhe? Ingawaje yeye ni lazima afanye nini? Aoge, kwa sababu kinachomtoka mwanadamu kumtangua udhu, manii peke yake amefanya nini? Yametolewa. Illa almaniya, manii hayatangui udhu, lakini manii ni mujibu lilghusli. Si umetawadhi ukaketi ukamwangalia mwanamke mpaka ukatokwa na manii, huwezi kuswali kwa sababu ni lazima ufanye nini? Uoge. Kwa hivyo lakini ukienda kuoga kwa namna ambayo kwamba hukushika sehemu zako za siri, kama atakavyokuja masala mbele, una hakika kila mahali pamepata maji na hukugusa tupu zako yoyote, hukuigusa wewe, utaingia utaswali bila kutawadhi tena, kwa sababu udhu ule wa kwanza bado uko nao. Na chochote chenye kumtoka mwanadamu, tulisoma katika risala, kiwe kimezoeleka au hakikuzoeleka. Makumbuka kama masala, waweza ukenda ukajikamua ukatoa kijiwe, jiwe haswa ukalitoa, jiwe ambalo kwamba halikupakika na damu wala halikupakika na choo, jiwe tu limekutoka. Maadamu limetoka katika moja ya njia zako mbili, huwa ni lazima ufanye nini? Lazima uoge. Umekwenda kujisaidia ukatokwa na buu. Buu ni choo, buu mwajua mabuu wale, si ndio? Vile vile lazima ufanye nini? Ila lazima utawadhi, sio uoge, si ndio? Nimesema kuoga ilikuwa, poleni, nimepitikiwa. Lazima utawadhi katika nawaqidhul wudhui. Tumefahamiana masala ya kuoga, tumalizana nayo hayo. Alawalu, jambo la kwanza, alkhariju ni chenye kutoka, min ahadi sabilaini, kutokamana na moja ya njia mbili, sawa. Min qubulin au duburin, kutokamana na njia ya mbele, au duburin, au njia ya wapi? Ya nyuma. Rihun, uweni upepo, au ghairuhu, au isiyokuwa nini? Upepo. Illa almaniya, isipokuwa manii. Manii peke yake ndio ambayo kwamba hayamtangui mtu udhu. Zamani mtu kama huyu akitokwa na manii kama hayo.
Yako wazi masala haya nafikiri. Naam. Athani ya pili, athani ya pili, zawalu laqli, ni kuondokewa na akili, binaumin, kwa kulala, au ghairihi, au isiyokuwa kulala. Athani ya pili, zawalu laqli, ni kuondokewa na akili, binaumin, kwa kulala, au ghairihi, au isiyokuwa kulala. Akili ikiondoka, yakini kwamba akili yako imeondoka, na akili huondoka imma kwa kulala au huondoka kwa wazimu, au akili huondoka kwa kupotewa na fahamu, au akili huondoka kwa mtu kushikwa na kifafa, au akili mtu huondoka kwa kulewa, au sababu nyinginezo. Hizi zote ni katika sababu ambazo huifanya akili ya mwanadamu ikaondoka. Ukilala akili yako huondoka, ukishikwa na wazimu akili yako huondoka, ukilewa akili yako huondoka, ukishikwa na kifafa akili yako huwa imeondoka, ukipotelewa na fahamu. Zote hizi lau zampata mtu aliyetawadhi, akili itakapomrudia itamlazimu afanye nini? Atawadhi tena, kwa sababu akili kama ile ilikuwa imeondoka. Zawalul aqli ni kuondokewa na akili, binaumin, kwa kulala. Viumbe ambao wakilala udhu wao hautanguki ni mitumi peke yake alayhimus salatu wassalam. Mitumi peke yao alayhimus salatu wassalam, wao ndio ambao udhu wao hautanguki hata wakilala dhahiri, kwa sababu wao ni maasumuna. Tuliobakia sote, akili ikikuondoka kwa haya tuliyoyataja au mengineyo ambayo hatukuyataja, itamlazimu mtu atawadhi. Zawalul aqli binaumin au ghairihi, illa nauma qa'idin mumakkinin maq'adahu min al-ardhi. Illa nauma qa'idin, isipokuwa kulala kwa mwenye kuketi, mumakkinin, mwenye kumakinisha, maq'adahu, makalio yake, min al-ardhi, kutokamana na ardhi. Atamkin, kujimakinisha na ardhi, tulizungumza katika Risalatul Jamia, nikawambia ni an la yakuna baina almaq'adi wal ardhi tajafin. Niliambia kusiwe na mvungu. Wakumbuka tukizungumza hivi, niliwaambia mtu akiketi kwenye ardhi, ili udhu wake usitanguke, ni kati ya makalio yake na ardhi kusiwe na mvungu. Hii ni awe ameketi, tufahamiana. Lau kwa wana nafasi katikati yao, kati ya ardhi na makalio yake, mtu kama yule udhu utamtanguka dhahiri. Kwa hivyo lau mtu ataketi hivi murabba kama mlivyoketi, au hata kama mtu ataketi kwa njia ya kujifunga habwa. Habwa ni mtu aketi kisha, sana Kiyemen hufanya watu, mtu ataketi kisha atachukua kishale kile akifunge miguuni na kiunoni kidogo, miguu iko juu kidogo hivi. Mtu akiketi kwa namna ile, au mtu akiketi kwa njia ya tarbii kama mlivyoketi nyinyi, akilala akipata usingizi udhu wake hautanguki, na hata akilala akikoroma, kwa sababu katika hadithi zimekuja kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wakiketi wakimngojea Mtume, na mpaka wengine wakikoroma, na Mtume akija alikuwa akiswalisha wale masahaba wale, Mtume hawaambii katawadhini tena. Maadamu umeketi vizuri, hakuna mvungu kati ya makalio yako na kati ya ardhi, wewe udhu wako unao. Tuko hadhir mashekhe. Lau umelala kwa namna hii tunayoizungumza, umekaa vizuri, umelala, lakini ulipoamka ukapata mtu akakwambia ulipolala mathalan ulitokwa na upepo, twafahamiana. Maadamu aliyekwambia ni mtu muadilifu, utakwenda utatawadhi, maadamu aliyekwambia ni mtu muadilifu. Ama kulala sampuli nyingine, umelala sijui umelala usingizi hivi, Sijui umelala hivi, sijui umelala hivi, namna yote utakolala, maadamu kati ya makalio na ardhi kulikuwa na mvungu, haukulala kwa kuketi, basi hakikisha yako utafanya nini? Utatawadhi. Na hata kama umeketi lakini umekaa kwa namna kama alivyokaa nani jina lako wewe? Kama alivyoketi Jamali, si ndio? Kama alivyoketi Jamali huyu, kama alivyoketi Sefu, alivyoketi Athmani. Lao umeketi kwa namna ile ukapiga usingizi wako, utatawadhi, kwa sababu namna alivyoketi Bwana Sefu, kati yake na kati ya ardhi kuna nini? Kuna mvungu hapa katikati, tofauti na alivyoketi Kokani, alivyoketi Abdul Latif na wengi wenu. Hii tayari umehakikisha hakuna nini? Hakuna mvungu kati yako na kati ya ardhi. Illa nauma qa'idin, isipokuwa kulala kwa mwenye kuketi, mumakinin, mwenye kumakinisha maqaadahu, makalio yake, min al-ardhi, kutokamana na ardhi, utakuwa udhu hautanguki. Ya pili hiyo. Athalithu, ya tatu, jambo la tatu katika mambo yanayotangua udhu, iltiqa'u basharatai, ni kukutana ngozi mbili, rajulin, ya mwanamume, wa mraatin, na mwanamke, kabiraini, wakubwa wawili, ajnabiyaini, wakando wawili, min ghairi hailin, pasi na kizuizi. Iltiqa'u basharatai ni kukutana ngozi mbili, rajulin, ya mwanamume, wa mraatin, kabiraini. Kabiraini ni watu waliobalighi, au kwa kutumia lugha nyingine, kabiraini ni wale waliofikilia haddu shahwa, wamefikilia mpaka wa kutamanika, lakini inda tibai salima, kwa watu ambao tabia zao zimesalimika. Mtu ambaye amefikia daraja ya kutamanika, lakini yuwatamaniwa na nani? Yuwatamaniwa na mtu ambaye tabia yake imesalimika. Nyinyi hamjaona watu watamani mtoto wa miaka 7, miaka 6, au tabia zao zimesalimika? Hao ni wagonjwa wa kiakili. Bali wengine wavuka mipaka, utamani mbuzi, kondoo. Hii ni kondoo vile anavyotembea vile. Basi kuna mtu la haula wala quwwata illa billah, yeye ni akili imepotea kabisa, akimwangalia kondoo anavyotembea. Sasa hawa tabia zao zisalimika hao? Hazijasalimika, si ndio? Au ndio kamkute mwanamke mtu mzima akitamani kitu kidogo kama nani, Omari huyu. Omari huyu. Yeye ni ismu alladhi la yansarif, akimwangalia aona Omari bonge la handsome, aona hapa mimi nikimpata huyu nishamaliza. Tafahamiana. Kabiraini inayozingatiwa kama walivyotuandikia katika sherehe, kabiraini ni yule aliyefikilia haddu ashahwa, aliyefikilia mpaka wa kutamanika, lakini yuatamanika na nani? Yuatamanika na inda dhawi tibai assalima, atamanika na watu ambao tabia zao zimesalimika. Ikiwa mtu tabia yake haikusalimika, huyo hatuwezi tukamtia katika fungu haya ambayo tunayazungumzia. Iltiqa'u basharatai rajulin wa imra'atin kabiraini, tena ajnabiyaini. Ajnabiyaini ni watu wanaofaa kuoana, na ndio hapa twakariri mara kwa mara katika madhhabi yetu ya Shafiia, mume humtangua udhu mke na mke humtangua udhu mume, kwa sababu wasingelikutana mume na mke ila ni kwamba wao ni ajnabiyaini. Kwa hivyo kila mmoja humtangua mwenzake udhu. Hadhir ya shabab. Tena min ghairi hailin, pasi na kizuizi. Maana yake wakati wakigusana hizi ngozi hapa katikati pasiwe na kizuizi. Lau wamegusana hapa katikati pana hii nguo, udhu utakuwa bado huko. Lakini wamegusana ngozi kwa ngozi, hutanguka udhu. Tena hutanguka intakadha udhu lamisi wal malmus, hutanguka udhu wa aliyegusa na aliyeguswa, wote wawili udhu wao hutanguka. Fahimtum?
Isipokuwa wakigusana kwa nyele, yani nyele kwa nyele hazitangui udhu, au wamegusana jino kwa jino, na mimi sijui jino kwa jino magusana vipi bila ngozi kugusana, si ndio? Lakini tujalie imetokea kwa karama zenu, imetokea, tujalie kwa mfano yani wamekutana haya meno yamegusana meno peke yake bila ngozi kugusana, itakuwa udhu umetanguka. Kucha, mwanamume na mwanamke amegusana hizi kucha peke yake hizi, kadhalika udhu wafanya nini? Udhu hautanguki. Tumefahamiana? Sio hizi fizi, moja fizi za meno hizi nyama ambazo zimezuia meno hizi zikigusana udhu utatanguka. Lao tagusana kwa fizi udhu wao utatanguka. Sio ulimi, lao ulimi ya mwanamke na mwanamke zimegusana udhu utafanya nini? Utatanguka. Ambao haitangui udhu ni wagusane nyele kwa nyele au jino kwa jino, sawa, hazitangui udhu. Au wagusane kucha kwa kucha, pia hizo hazitangui udhu. Na mifano kama hiyo. Na tumesema hapa hutanguka udhu wa nani? Udhu wa mwenye kugusa na mwenye kuguswa. Sawa. Hata kama uliyemgusa kiungo chake kimepooza, mathalan mtu ambaye amepatwa na stroke, huu upande wa kuliani huu haufanyi kazi, ukienda ukimgusa udhu utakuwa umetanguka vile vile. Lau umekwenda ukamgusa mtu hali kama hiyo, umemgusa mtu ambaye amekufa, sawa, udhu utatanguka udhu wako. Lakini katika kufa udhu unaotanguka ni wa aliyegusa. Yule maiti kama ametawadhishwa udhu wake hubakia. Sawa. Kulikobakia hutanguka udhu wa aliyegusa na aliyeguswa. Sisi tuko hai hivi sasa, na umetawadhi, ukimgusa mtoto wa kike udhu wako utatanguka, na yeye kama ana udhu pia udhu wake utatanguka. Lakini ikitokea mtu amekufa, mwanamume amekufa, ashaoshwa, ametawadhishwa, akenda mwanamke akenda akamgusa yule mwanamke, kama ana udhu, yule mwanamke ndiye ambaye udhu wake utatanguka. Ama udhu wa yule maiti udhu wake hautanguki. Tumefahamiana? Na ikiwa aliyekufa ni mwanamke, mume mathalan kwenda kumwangalia mara ya mwisho na ametawadhishwa akamgusa, ikiwa yule mume alikuwa ana udhu, utakaotanguka ni udhu wa mumewe peke yake, udhu wa maiti hautanguki. Hivi ndivyo alivyoeleza katika sherehe za baadhi ya Safinatun Naja. Ama walioko hai hutanguka udhu wa allamis wal malmus, udhu wa aliyegusa na aliyeguswa. Hadhir, mko hadhir vijana hapa? Haya, ya nne, arabiu, ya nne katika anayotangua udhu, masu qubuli ladamiyi, ni kuidara, ni kuigusa tupu ya mbele ya mwanadamu, au halakati duburihi, au mzunguko wa tupu yake ya nyuma, bibatni rahati, kwa matumbo ya kitengele cha mkono, au butuni lasabii, au matumbo ya vidole. Masu qubuli ladamiyi au halakati duburihi, kudara tupu ya mbele ya mwanadamu, au halakati duburi. Halakati duburihi ni ule mzunguko, si makalio. Narejelea mara kwa mara, si makalio. Ukimgusa mtu upande wa makalioni udhu hautanguki, hata kama amechuchu. Ukimgusa mtu upande wa makalioni bado hujamgusa ile halakatu duburihi, udhu utatanguka kwa sababu umegusa ngozi kwa ngozi, si ndio? Lakini ikiwa ni halakatu duburihi, ni pale mahali anapofanyia haja kubwa, ule mzunguko ule ndio inaitwa halakatu duburihi. Ukagusa pale, udhu utafanya nini? Utatanguka. Lakini ukigusa bibatni raha, batni raha ni haya matumbo ya kitengele cha mkono hichi, tumefahamiana, hichi hapa. Batni raha ni hii, tulikuwa napeleka huko. Batni raha ni hii, mwaiona hii kitengele cha mkono. Butuni al-asabi'i ndizo hizi. Kwa hivyo lau umegusa tupu kwa tuseme kwa hapa kote hapa, udhu wako utatanguka. Tofauti na kugusa Tupu yako na upande wa huku. Ukigusa tupu ya mtu mwingine kwa upande wa huku, udhu utatanguka. Lakini utatanguka si kwa sababu umegusa tupu, utatanguka kwa sababu umegusa ngozi, iltiqa'u basharatai. Mko hapa? Lakini ili ukigusa tupu udhu wako utanguke ni mpaka uguse kwa upande huu. Batnu raha ni hii, butunul asabi'i ni hizi. Kwa nini? Kwa sababu hii ndio sehemu yenye matamanio. Umeona kipande hichi? Hapa ndio kuna hisia nyingi za mwanadamu, hisia za matamanio ziko hapa, tofauti na huku. Lakini katika kutanguka udhu kwenye kugusa tupu ni tofauti na kutanguka udhu katika kugusa ngozi. Kugusa ngozi hutanguka udhu wa wote wawili. Kugusa tupu hutanguka udhu wa aliyegusa. Tafahamiana? Si udhu wa aliyeguswa. Intakadha udhu lamisi faqat, yule aliyegusa peke yake ndiye ambaye kwamba udhu wake hutanguka, tofauti na yule ambaye ameguswa, yeye udhu wake hautanguki. Basi na mifano mingine iko, mtu ambaye amekatwa dhakari yake mathalan, ukigusa pale mahali ambapo pamekatwa, ikiwa bado iko ile ismu kwamba hii ni dhakari, ukaenda ukigusa pale mahali udhu utatanguka. Mtu ambaye ametahiriwa, kutahiriwa kutolewa ile ngozi ile pale mahali pa kutahiriwa, ile ngozi ile ukigusa ile ngozi ile peke yake haitangui udhu. Yani baada ya kutahiriwa ile ngozi peke yake haifanyi nini? Haitangui udhu. Na mifano kama hiyo ambayo mwenye kitabu ametueleza katika sherehe. Hizi sababu nne ndizo asbabi ambazo lau zitampata mmoja wetu hali ya kuwa ametawadhi, udhu utakuwa umefanya nini? Utakuwa umetanguka. Tumesema jambo la kwanza ni atokwe na chochote min ahadi sabilaini, kiwe kimezoeleka kiwe hakikuzoeleka. Pili tumesema ni aondokewe na akili kwa moja kati yale tuliyozungumza. Tumesema akili huondoka kwa kulala, kupotewa na fahamu, kwa kulewa, kwa wazimu, kwa kifafa na mengineyo, si ndio? Lakini tumesema aliyelala hali ya kuwa ameketi kujimakinisha vizuri, kusiwe na mvungu kati ya makalio yake na kati ya ardhi, tumesema udhu wake hautanguki hata kama amefanya nini, amelala akakoroma. Tatu tumesema ni ngozi mbili zikutane, ya mwanamume na mwanamke, lakini wawe ni ajinabii wanaofaa kuoana na wawe ni wakubwa. Sawa, tumesema wakubwa ni yule ambaye amefikia mpaka kutamanika, lakini kwa kiada yani, na kusiwe na kizuizi. Na tukasema hutanguka udhu aliyegusa na aliyeguswa. Ya nne ya mwisho tukasema ni kudara tupu ya mbele au mzunguko ya tupu ya nyuma, tena katika kwa butunul asabi'i na batnul raha. Hii tukasema hutanguka udhu wa aliyegusa peke yake, sio udhu wa aliyeguswa. Vijana yako hadhira ya masala. Kama kutakuwa kuna mtu ana swali atauliza baada ya kusoma Taalimul Mutaallim. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Someni taalim.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, yuhibbu, apenda, maali al-umur, Na kutahadharisha wewe, walkasala na uvivu, fa innahu, hakika uvivu, shumun ni ukorofi, wa afatun na kubwa. Qala sheikhu, amesema Sheikh, alimamu, Imam, Abu Nasri As-Saffar Al-Ansari, anayenasabika na Ansari, rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, taala, aliyetukuka, ya nafsi, ewe nafsi, ya nafsi, ewe nafsi yangu, la turhi, usijiregeze, anil amali, kutokamana na amali, fil birri, katika wema, wal adli, na uadilifu, wal ihsani, na ihsani, fi amali, katika mambo. Kullu dhi amali, kila mwenye amali, fil khairi, katika khairi, mwenye kuwa wa fi balai, na katika balaa, wa shumi, na ukorofi, kullu dhi kasali, kila mwenye uvivu. Qala almusannifu, amesema mwenye kutunga, waqad ittafaqa li, na imeafikiana na mimi, fi hadha almaana, katika maana hii, yani nafsi, nafsi yangu, uvivu wa kuchelewa, ila na isipokuwa hivyo, basi mtu fi hadha katika walam ara, basi sikuona, lilkusali, kwa mwenye uvivu, alhadha, bahati, kupewa, siwa nadami, isipokuwa majuto, wa hirmani, na kukoseshwa amani, wa ila, na kusemekana, kam min hayati, ni wangapi wenye uhai, wa kam ajzin, ni wangapi wenye kushindwa, wa kam nadamin, na wangapi wenye kujuta, yani mengi, fil insani, kwa mwanadamu, min kasali, kutokana na uvivu. Wa iyaka, na kutahadharisha wewe, an kasali, kutokana na uvivu, fil bahthi, katika kupekua, an shughuli, kutokana na maana basi wama qad shadda, anka, kwako wewe, sali, uliza. Waqad qila, na kumesemekaniwa, alkasalu, uvivu, min qillati taamuli, kutokana na uchache wa kutaamali, fi manaqibi lilmi, katika manaqib ya ilmu, wa fadhailihi, na ubora wake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fayambaghi, yatakikaniwa, lilmutaallimi, kwa mwenye kujifundisha, an yab'atha nafsahu, aitume nafsi yake, ala tahsili, juu ya kupata, waljiddi, na kujipinda, walmuwadhabati, na kufuza, bitaamuli, kwa kutamali, fi fadhaili lilmi, katika mabora ya elimu. Fa inna lilma, hakika elimu, yabqa, hubakia, bibaqai lmalumati, kwa kubakia maalumat, walmalu, na mali, yafna, hutoweka. Kama qala amiru lmuminina, kama alivyosema amiru lmuminin Ali bnu Abi Talib, Ali bnu Abi Talib karamallahu wajhahu, autukuze Mwenyezi Mungu uso wake. Radhina, tumeridhia, qismata aljabbari, kigawanyo cha aljabbari, fina, kwetu sisi. Lana ilmun, tunayo sisi ilmu, walil a'dai, na wanayo maadui, malun, mali. Fa innal mala, hakika mali, yafna, hutoweka, an qaribin, karibuni. Wa innal ilma, na hakika ilmu, yabqa, hubakia, la yazalu, haiondoki. Walilmu nafiu, na ilmu yenye manufaa, yahsulu, hupatikaniwa, bihi, kwa ilmu hiyo, husnu dhikri, uzuri wa utajo. Wayabqa dhalika, na hubakia hilo, baada wafatihi, baada ya kufa kwake. Fa innahu, hakika hiyo ilmu, hayatun abadiyatun, ni uhai wa milele. Anshadana sheikhu, ametuimbia sisi shekhe, alimamu, imam, alajallu, mtukufu, Dhahiruddin, Dhahiruddin, mufti ala'immati, mufti wa maimamu, Hasan bnu Ali, Hasan bnu Ali almarufu, anayejulikaniwa bilmarghinani, anayejulikaniwa kwa jina la Almarghinani, rahimahullahu taala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Asema: aljahiluna, wajinga, Famauta, ni wafu, kabla mautihimu, kabla ya kufa kwao. Walalimuna, na wanazuoni, wa immatu, na ingawa wamekufa, fa ahyaun, wako hai. Wa anshadana, na ametuimbia sisi Sheikhul Islami Burhanuddini, hujja ya dini. Wa fil jahli, na katika ujinga, kabla almauti, kabla ya kufa, mautun li ahlihi, ni kufa watu wake. Fa ajsamuhum, viwiliwili vyao, kabla alquburi, kabla ya kutiwa makaburini, quburun, ni makaburi. Wa inna mra'an, na hakika mtu, lam yahya, hakupata uhai, bililmi, kwa ilmu, mayitun, ni maiti. Walaisa lahu, na hana mtu huyo, hina nushuri, wakati wa kufufuliwa, nushurun, kufufuliwa. Waqala ghairuhu, na amesema mwingine asiyekuwa yeye, akhul ilmi, ndugu akhul ilmi, mwenye ilmu, hayyun, yuko hai, khalidun, mwenye kuketi milele, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Wa awsaluhu, na mifupa yake, tahta turabi, chini ya mtanga, ramimun, yenye kutakalika. Wa dhul jahli, na mwenye ujinga, maitun, ni maiti. Wa huwa, hali ya kuwa yeye, yamshi, yuwatembea, ala thara, juu ya mchanga. Yudhannu, hudhaniwa, min alahyai, ni miongoni mwa walioko hai. Wa huwa, hali ya kuwa yeye, adimun, amekosekana. Waqala akharu, amesema mwingine, hayatul qalbi, uhai wa moyo, ilmun, ni ilmu, faghtanimhu, ipatilize. Wa mautul qalbi, na kufa kwa moyo, jahlun, ni ujinga, fajtanibuhu, uepuke. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fayambaghi, yatakikaniwa, lilmutaallimi, kwa mwenye kujifundisha, an yabatha nafsahu, aitume nafsi yake, ala tahsili, juu ya kupata ilmu, waljiddi, na kujipinda, walmuwadhabati, na kufuza, bitaamuli, kwa kutamali, fi fadhaili lilmi, katika mabora ya ilmu. Fa inna alilma, hakika elimu, yabqa, hubakia, bibaqai lmalumati, kwa kubakia chenye kujulikaniwa. Bibaqai lmalumati, kwa kubakia chenye kujulikaniwa. Walmalu, na mali, yafna, hutoweka. Kama qala amiru lmuminina, kama alivyosema amiru lmuminin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, autukuze Mwenyezi Mungu uso wake. Radhina, tumeridhia, qismata aljabbari, kigawanyo cha aljabbari, fina, kwetu sisi. Lana ilmun, tunayo sisi ilmu, walil a'dai, na wanayo maadui, malun, mali. Fa innal mala, hakika mali, yafna an qaribin, hutoweka karibuni. Wa innal ilma, na hakika ilmu, yabqa, hubakia, la yazalu, haiondoki. Walilmu nafiu, na ilmu yenye manufaa, yahsulu, hupatikaniwa, bihi, kwa ilmu hiyo, husnu dhikri, uzuri wa utajo. Wayabqa dhalika, na hubakia hilo, baada wafatihi, baada ya kufa kwake. Fa innahu, hakika hiyo ilmu, hayatun abadiyatun, ni uhai wa milele. Anshadana shaykhu alimamu alajallu dhahiru ddini mufti alaimma Hasan bnu Aliyin almarufu bilmarghinani rahimahullahu taala. Aljahiluna, wajinga, famauta, ni wafu, qabla mautihimu, kabla ya kufa kwao. Walalimuna, na wanazuoni, wa immatu, ingawa wamekufa, fa ahyaun, wako hai. Wa anshadana, ametuimbia Sheikhul Islam Burhanuddin Wa fil jahli, na katika ujinga, qabla almauti, kabla ya kufa, mautun li ahlihi, ni kufa watu wake. Fa ajsamuhum, viwiliwili vyao, qabla alquburi, kabla ya kutiwa makaburini, quburun, ni makaburi. Wa inna mra'an, na hakika mtu, lam yahya bililmi, hakupata uhai kwa elimu, mayitun, ni maiti. Walaisa lahu, na hana mtu huyo, hina nushuri, wakati wa kufufuliwa, nushurun, kufufuliwa. Waqala ghairuhu, amesema mwingine asiyekuwa yeye, akhul ilmi, mwenye ilmu, hayyun, yuhai, khalidun, milele, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Wa awsaluhu, na mifupa yake, tahta turabi, chini ya mtanga, ramimun, imetakalika. Wa dhul jahli, na mwenye ujinga, maitun, ni mfu. Wa huwa, hali ya kuwa yeye, yamshi ala thara, yuwatembea juu ya mchanga, yudhannu, yuwadhaniwa, min alahyai, ni miongoni mwa walioko hai. Wa huwa adimun, hali ya kuwa yeye amekosekana. Waqala akharu, na amesema mwingine, hayatul qalbi, uhai wa moyo, ilmun, ni ilmu, faghtanimhu, ipatilize. Wa mautul qalbi, na kufa kwa moyo, jahlun, ni ujinga, fajtanibuhu, uepuke. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Wayanbaghi, basi yatakikaniwa, lilmutaallimi, kwa mwenye kujifundisha, an yab'atha nafsahu, ajitume nafsi yake, ala tahsili, juu ya kupata elimu, waljiddi, na kujipinda, walmuwadhabati, na kufuza, bitaamuli, kwa kutaamali, fi fadaili lilmi, katika mabora ya elimu. Fa inna alilma, basi hakika elimu, yabqa, hubakia, bibaqai lmalumati, kwa kubakia maendeleo. Walmalu, na mali, yafna, hutoweka, kama qala amirul mu'minina, kama alivyosema Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib, karamallahu wajhahu, autukuze Mwenyezi Mungu uso wake. Radhina, tumeridhia, ismata aljabari, kiganyo cha Jabari, fina, kwetu sisi, lana ilmu, tuna sisi elimu, waliladai, na maadui, malun, mali. Fa inna almala, basi hakika mali, yafna, hutoweka, an qaribin, hivi karibuni. Wa inna alilma, na hakika elimu, yabqa, hubakia, la yazalu, haiondoki. Walilmu nafiun, na elimu yenye manufaa, yahsulu, hupatikaniwa, bihi, kwa elimu hiyo, husnul fikri, uzuri wa ufikiaji, wayabqa, na hubakia, dhalika, hilo, baada wafatihi, baada ya kufa kwake. Fa innahu, basi hakika elimu, hayatun, hubakia, ni uhai wa milele. Anshadana, ametuimbia sisi, ashaykhu, shekhe, alimamu, imamu, alajalu, mtukufu, dhahiruddini, Dhahiruddin, mufti al-a'immati, mufti wa maimamu, Hasan ibn Ali, Hasan ibn Ali, almarufu, aliyejulikaniwa, bilmarhumi, karamallahu ta'ala ta'ala aliyetukuka. Aljahiluna, wajinga, qabla mauti, kabla kufa kwao, walalimuna, na wanazuoni, wa imanu, baada ya kufa. Waanshadana, ametuimbia sisi, Sheikhul Islami, Burhanuddin Qurdahi, wa fi dari, katika ujinga, qabla almauti, kabla ya kufa, mautun ahli, وأجسامهم, viwiliwili vyao, qabla alquburi, kabla ya kufufuliwa, quburun, makaburi. Wa inna mra'an, hakika mtu, lam yahya, hakuwa hai, bililmi, kwa elimu, mayitun, ni maiti. Walaysa lahu, na hana yeye, hina nushuri, wakati wa kufufuliwa, nushurun, kufufuliwa. Waqala ghayruhu, na amesema mwingine,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masala ya leo ni masala ya kuonyesha fadhila ya ilmu. Sawa? Masala ya leo marefu, lakini zaidi ni kuonyesha fadhila ya elimu na kuonyesha ubora wa elimu na kwamba mtu asidharau elimu. Sisi huona mtu akiwa na pesa huona ndio huyu ndio mpango mzima, sitaona hivyo? Lakini hakika mtu akiwa na elimu huo ndio mpango mzima huo. Kwa sababu katika maneno hapa ametuambia asema, wal ilmu nafi'u yahsulu bihi husnu dhikri, ilmu yako ikinufaisha utatajwa vizuri. Kila ilmu yako ikiwanufaisha watu wengine, basi watu watakutaja vizuri. Wayabqa dhalika ba'da wafatihi, na hata ukiondoka duniani ukifa, hilo la kwamba utakuwa wazungumzwa vizuri itakuwa liko. Fa innahu hayatun abadiya, ni uhai wa milele. Ilmu ni uhai wa milele. Na mimi napenda niwatanabahishe vijana, kuna tofauti ya kusomesha na kuna tofauti ya kutoa mawaidha. Hii ni nukta muhimu sana muielewe. Kusomesha ni kujifunga. Kusomesha ni kuacha shughuli. Kuna mtu ambaye umemtoa hapa wampeleka mahali. Hiyo ndio nini? Kusomesha. Kutoa mawaidha ni ukae uwatolee watu mawaidha tu. Mwenyezi Mungu amesema aweza mtu akawa ni msomeshaji mzuri lakini akawa si mtoaji mawaidha, na aweza mtu akawa ni mtoaji mawaidha lakini sio nini? Si msomeshaji. Tofahamiana? Kwa hivyo kikubwa ambacho nawahusia mjishughulishe nacho, jishughulisheni na kusomesha. Kisha yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya khitaba, amemjalia ni mzungumzaji mzuri, azungumze. Kwa sababu katika historia watu ambao majina yao hubakia ni wale wanaosomesha. Wale ambao ni khutaba, kwanza hatoi mwanachuoni, hatoi mtu. Khutba wawavuta watu katika dawa. Khutba humfanyi mtu akajua kusoma. Kwa ufupi, kujua kusoma ni mtu aje akae kama hivi tulivyokaa, yasoma, mtu ameanza hapa, watu wamejifunga mpaka akija baada ya miaka kadhaa amefikia mahali fulani. Tumefahamiana? Na ndio maana ukiangalia hao wote tunaowasikia watajwa tajwa, wanazuoni wakubwa walisomesha. Hao mnaowasikia kitajwa, mshamsikia na Al-Imam Al-Ghazali? Naam, soma historia yake, aliketi akasomesha. Mshawasikia kina Al-Imam An-Nawawi, mshawasikia kina Al-Imam Suyuti, mshawasikia kina Ibn Hajar Al-Asqalani, mshawasikia kina Ibn Hajar Al-Haythami, mshawasikia kina Ibn Taymiyyah, mshawasikia kina Ibn Kathiri. Hawa wote na wengineo wengi ambao hatujawataja katika wanazuoni wa zamani, majina yao yamebakia kwa sababu walisomesha watu. Hadhir, tujeni kwa zama za karibuni, tujeni kwa hawa mashekhe tuliowaona. Tumemsikia Alimamu Rahil, pengine baadhi yenu hamkumuona, lakini ndiye mwalimu aliyetusomesha, Mwenyezi Mungu amrahamu. Mumesikia kina Said Ali Badawi, si ndio? Mumesikia na wengineo wengi. Mzee wetu hapa, Mwenyezi Mungu amrehemu, Sheikh Ali Uthman Shabani, sote tumfahamu. Hawa wote majina yao yamebakia. Moja kilichobakisha majina, wamesomesha. Yani ile ilmu waliokuwa nayo waliwapa watu wengine, ndio ile ilmu ikabakia. Tufahamiana? Kwa hivyo na mimi wasia wangu mkubwa ninaowaambia, ikiwa mwataka kujishughulisha na haya mambo tunayofanya, ukiwa una uwezo wa kujishughulisha na yote, jishughulishe nayo. Yani hapo hapo uwe ni msomeshaji na hapo hapo uwe ni mzungumzaji, sawa. Lakini ikiwa imeshindikana, basi jitahidi sana uwe msomeshaji, kwa sababu ukiwa msomeshaji, ukiondoka jina lako litafanya nini? Litabakia na utazungumzwa vizuri. Aljahiluna famauta qabla mautihimu Walalimuna wa immatu fa ahya, wajinga kabla ya kufa tayari ni wafu. Wanazuoni hata wakifa wako hai. Katika biati nyingine asema wa fil jahli qabla almauti mautun li ahlihi, mjinga kabla haja kufa tayari ashakufa huyo. Watu wakifufuliwa hana mambo ya kufufuliwa, manake kuisha kazi yake. Na mtu kama haku, inna mra'an lam yahya bil ilmi mayitun, mtu ikiwa hakupata uhai kupita kwa hii ilmu, huyo ni maiti mpaka mwisho. Sasawa, akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramimun. Na hii ni hakika. Kuna wanazuoni wengi ambao wamezikwa, ukifukua kaburi ni mifupa tu sasa, lakini ilmu yake bado yaterema, ilmu yake bado yazunguka, na ilhali yeye yuko wapi? Amekufa, yuko kaburini, mifupa tayari ishaoza. Na kuna wale ambao kwamba ni wajinga, hata ukamwona yuwatembea. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja chengine ili muelewe kwamba kweli ilmu ni kitu kizuri. Kuna mjinga anayekubali kuitwa mjinga? Ha? Kama mshamuona mtu ambaye hazipati lakini afurahia kuitwa mjinga, nendeni barabarani hapo tele wanjazana, hebu jaribu mwambie wewe ni mjinga hujui, mtaelewana kweli? Hadhir. Yani hata wale wajinga wataka waonekane ya kwamba wao si wajinga. Basi kwa nini husomi ukawa mzuri kihakika, badala ya kwamba wewe wataka uitwe kwamba uambiwe wajua ili hali hujui? Soma ili ukiambiwa ujue uwe wajua kweli. Tumefahamiana? Kwa hivyo tusomeni kwa bidii, tusomeni kwa bidii, na huu ndio wakati wenu wa kusoma, na huu ndio wakati wetu wa kusoma. Huu ndio wakati, na mimi narejelea haya maneno mara kwa mara, huu wakati mtakuja kuutamani. Na haya maneno ninawazungumzia vijana, mtakuja kunikumbuka, mtakuja kunikumbuka niko hai, mtakuja kunikumbuka nimekufa. Huu ndio wakati, patilizeni huu wakati, wateni mambo ya kuzunguka. Kuzunguka hakuishi. Wacheni mambo ya kiupuuzi, upuuzi, upuuzi hauishi. Sawa. Umri kila ukenda ndio umeenda, haurudi nyuma. Kwa hivyo upatilizeni huu wakati, upatilizeni. Yule ambaye ataka kujua ajue wakati huu, yule ambaye ataka kusoma asome wakati huu. Na wala mtu katika nyinyi asiweke mawazo akasema mimi nitasoma sana miaka mingapi? Na miaka 18. Bado, bado, bado. Wala mimi nikifika miaka 28 hasa ndio nitasoma. Wala mimi nikifika miaka 30 ndio nita Si hivyo. Ali Ibn Abbas asema ma utiya alilma alimun illa wa huwa shabun, hakuna mwanachuoni aliyepewa ilmu ila alipewa hali ya kuwa ni barobaro. Mwaona umri huu mlionao, huu ndio wakati wa kupata elimu sasa. Kisha ikifika utu uzimani, ukifika wakati ambao huna nafasi tena ya kushika kitabu utwalii ila muda mchache, vile ulivyovisoma ujanani ndivyo vitakavyokuwa vyakusaidia huko utu uzimani, kwa sababu kuna umri utafika wataka kutwalii lakini huna nafasi tena kufanya nini ya kutwalii. Utafika wakati huo, kitabu unacho, maktaba unayo, lakini kutwalii kwako ni kiasi cha robo saa au nusu saa. Ni usome masala haraka haraka, uyaangalie, uyahifadhi, ufunge kitabu khalas. Ambapo hivi sasa una nafasi ya kuketi masaa matatu, una nafasi ya kuamka saa 9 za usiku utwalie masala. Patilizeni wakati huu, na natija yake inshallah Mwenyezi Mungu akipenda mtaiona katika utu uzima wenu. Tumemaliza darasa leo. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri, atupe ilmu yenye manufaa. Tusemeni rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana, batin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar, رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. ارزق الكل حلالا دائما وخلة قياما علما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. صلاة الله تغشى المصطفى من للحق دعانا والوفا للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.